Changamoto ziko nyingi sana. Nakumbuka haikuwa sinema ya kwanza, kulikuwa kuna Girlfriend ilitoka mwanzo. Kulikuwa na 24 masaa 24 anacheza Babaje nakumbuka na hawa. Ni sinema ambazo zilifanya vizuri sokoni pia, lakini yani watu wengi wamekuwa motivated kwamba wamekuwa motivate kuingia katika sinema baada ya sinema ya kwanza kucheza mimi na marehemu Steven Kanumba anaitwa Johari. Nadhani pale ilipoanza sasa, kila mtu anataka kuwa mwigizaji, kila mtu anataka kuwa kama Kanumba, kila mtu anataka kuwa kama Ray. Mwanzo ulikuwa ni mgumu kidogo, sababu tulifanya kazi na kampuni ya Two Eyes chini ya Frank Mtao. Mara kwanza kabisa nakumbuka marehemu Kanumba aliniita akaniambia kwamba bwana, kuna mfadhili kajitokeza, anataka tufanye kazi, na kipindi hicho kiukweli tulikuwa tuna hali mbaya sana ya kimaisha. Mabasi yalikuwa ni ya kwetu, kula sehemu za ovyo ovyo zilikuwa sehemu zetu mimi na marehemu Steven Kanumba. Nikamuuliza swali moja tu la kwanza la msingi kabisa kwamba huyo jamaa yuko serious kiasi gani? Akaniambia bwana, huyo jamaa yuko serious kiasi kikubwa sana. Akamwambia anaitwa nani? Akamtaja, anaitwa Mtitu Game, chini ya kampuni yake ya Game First Quality. Kwa hiyo tukakutanisha pale na kampuni ambayo tulifanya nao kazi ambayo ni Two Eyes Production. Tukakaa nao kikao, wakauliza, maana kipindi hicho Two Eyes ni kampuni kubwa sana, ilikuwa tofauti na sasa hivi kidogo haisikiki sana kama zamani. Kwa hiyo wakaniuliza director wa sinema hii nani? Yule bosi wetu Mtitu akasema bwana, director wa sinema hii atakuwa Ray. Kwanza wakacheka, afu hawakuamini kama anaweza kufanya kitu kikubwa sana. Akasema ataweza, na nikamwambia tutakutana location basi. Tukaingia location tukaanza kufanya mzigo. Tulipoanza tunake tulitumia kamera mbili nakumbuka pale. Tulipoanza wakaujua uwezo wangu wa kudirect uko wapi. Kwa hiyo tukaenda, tukaja Sikitiko Langu, tukaja Dangerous Desire. Nadhani sinema zile zilikuwa sinema kali sana kwa sababu watu walikuwa wanafanya kazi, walikuwa na seriousness kubwa sana. Tulikuwa tunakaa kambini, kabla tujaingia location tunakaa kama wiki mbili au wiki tatu. Sasa hivi mtu anampa script Ijumaa, Jumatatu anaingia